Hii war, it's not about Bclb, it's not about betting. It's a war of mainstream and influencers. Kama mtu alikuwa ana advertise kitu kama betting kwa TV fulani na 10 million, anachukua 1 million anapea mainstream, 9 million anapea influencers, anachukua hata maybe influencers hata kama 10 ama 20. Unaona? So that is the war that is there and that is the reality.
Hey, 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 it's your girl, the Queen of Positive Vibes.
Cheka?
Yeah.
Yeah.
Ukituelezea umekaa kucheka. Mimi wewe na Obinna mko na uhusiano gani ama mko na ukaribu aje hadi ukati ukuja ukasema acha niende nimsupport mtu wangu?
See, Obi is my long time friend, so I've come to support him. Yeah, over the years he's been coming to support my shows, and that's why I'm here. I'm here to support, to also support him.
For how long mmekuwa marafiki na Obinna?
I'm not sure, but it's 10 years plus.
10 years. Juu for the longest time naonanga na wewe. Na yeye. Eh? Chemistry inakuwa fiti.
I'm not sure, but he's been my friend so much.
Alright.
Yeah.
Kumekuwa na hii trend where nowadays comedians wanafanya stand up comedy. Unapata leo mmoja amehost, next month hivyo hivyo. Hii trend, nini imeleta hii trend?
No, wase wamejirealize as comedians, then hakuna platform ya stand up comedy, so you have to create it. Yeah, kuna tu njaa ya kufanya comedy saa hii Kenya.
Yeah?
Yeah, which lazima wase washughulikie. Yeah.
Yeah.
Kuna tu njaa ya kufanya comedy as we speak right now because hakuna platforms mob, so wale wenye wako, they put their resources together and just do something. Yeah, because we love comedy, we love doing comedy. Yeah.
Yeah.
Mafans wetu pia wanatupush, wanataka stand up comedy.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ukicompare stand up comedy venye sahii mtu anafanya personally na zile za kitambo, what's the difference? Ama is there an improvement or
Improvement iko kwa sababu zile za kitambo tulikuwa tunategemea kuwekewa stage, kila kitu, resources zinawekwa pamoja, alafu tuna perform. Unaelewa? So this one ni sisi wenyewe, you have to go to your pocket, ujitafute tafute nini ufanye show.
Yeah,
Unaelewa? So hizi ni sisi ndo mabosi. Zile kitambo sisi tulikuwa wafanyikazi.
kitambo?
Unaelewa? Unafanya, unalipwa yako, unaenda. So hizi ni sisi wenyewe, si ndo mabosi.
But ukiangalia sahii hii ya kuperform, una perform solo, ukiangalia kucompare na ile ya kitambo, I think this one is expensive and ukiangalia Africa, especially Kenya, mambo ya usanii bado watu wanasema bado haijajipa vizuri sana.
Inategemea vile wase wanaiona. Kenya si ndo tuko top stand up comedy. Sahii East Africa, Central Africa and Southern Africa. So lazima tuwakilishe vizuri. Lazima tuwakilishe vizuri. Na watu wanasema haijajipa vizuri, tumekuwa kwa hii game for over 10 years na tumekuwa tukichekesha wase over the years. So it's now a time to kila msee ago solo afanye quality comedy. Naelewa? Na pia tuna ukiangalia nchi kama Nigeria pia they do these things that we are doing now. I'm sure Nigeria every weekend kuna comedian fulani ambaye anafanya special yake. Then si ati tumeanza hizi vitu juzi. Personally mimi nilifanya special yangu ya kwanza 2014.
2014.
2014 nimefanya Tumbili Unchained 1. Unaelewa? And over the years nimefanya fanya kadhaa pia. So I'm just happy for my brothers also putting their resources together to do this.
2014 ulifanya ukiwa peke yako ama ukiwa na group?
No, one man show, one man show.
One man show.
Yeah.
Now, nini nimekufanya unakuwa relevant for all the time, all this time? Kwa sababu
Because this is what we love doing. This is what we love doing.
yeah,
Just love doing comedy is what feeds us. Naona hii hatuifanya kama for fun, hii ni mboka. It's what has sustained us over the years. Unajua sometimes tunaweza kuwa na chapa chapa raundi hapa pale, but see, what feeds us ni comedy.
okay, yeah.
Unaelewa? We write for comedians, we tour countries. So lazima pia hizo nchi zingine zione uko active. You are doing, yeah, I do write, I do write.
You also write
Unaona? So you must be active.
So you write scripts for comedians?
Yeah, I do write. Hata si Kenya peke yake, mpaka Zambia I have two shows that I write za comedy.
Zambia.
Yeah, Zambia. So lazima ukuwe na kitu unadu. Ukienda uzame ukingoja uitwe show na hakuna show utaitwa, inamaanisha pia you are killing your comedy career because sababu utakuwa inactive, and when you are inactive nobody will invite you for a show. So lazima ukuwe unafanya kitu ambayo inaku make relevant.
Yeah.
Now, ukiangalia wewe na some other like Obinna around in this country, tuseme less than five comedians, they're doing well for over the time. Nini do you think nini nawafanyanga mnakuwa difference from other people? Kwa sababu kuna watu walishaka mingi wanaendanga.
Ni consistency, ni consistency.
Nini mnafanyanga?
Ni consistency na pia kuaminia hii game. It's what we do, it's what has fed us mpaka kwenye tuko sahi. As much as we do content creation, pia we do a lot of comedy chini ya maji. Unaget? We have gigs like every month, 2 months. Pia hizo zinatusaidia tunapata gigs za ku MC events, kwa sababu hakuna msee anataka kuwa na event boring. So ataita msee hizi magigs za kuhost host ma parties. So ndo uitwe pia lazima ukuwe unafanya fanya vitu. Unaona? Yeah, lazima ukuwe active. Yeah.
Na
Tumbili, let me ask you a question kuhusiana na hii mambo ya betting. Venye sahii unaona serikali ya Kenya imeamua ku stop kwamba content creators wasi take place kama influencers kwa mambo ya betting. What can you say about that?
Hii vita hata si ati ya Bclb. Bclb is not supposed to be in this war. Bclb kazi yao ni licensing. Kupea umekama na kitu yako nataka license, hiyo ndo kazi ya Bclb. Bclb haina right ya kurevoke, ya kukuja kwa content creators waambie ati wacheni kufanya hivi, una get? Unaona, hiyo ni kierere yao, hiyo ni kazi ya CAK at some point, unaona? And I'll say hii war, it's not about Bclb, it's not about betting. It's a war of mainstream and influencers. Influencers, the reality, hata juzi we were doing some press ya content creators. What these people didn't tell you is the war is influencers versus mainstream. Tangu influencers sisi tuingie, our impact has made mainstream to cut down, advertisers to cut down on the budget yenye wao advertise na mainstream. Unaona, kama mtu alikuwa na advertise kitu kama betting kwa TV fulani na 10 million, anachukua 1 million anapea mainstream, 9 million anapea influencers, anachukua hata maybe influencers hata kama 10 ama 20. Unaona? So that is the war that is there and that is the reality.
Wait, so you mean this one is not about the government?
Unaona? No, it's not about the government. If the government ingetaka kufight addiction ya nini, ingetaka kuregulate, there's no wange touch on influencers, unaget? Ama wange cut on advertising 100%. Unaelewa? Mainstream wange advertise, print media wange advertise, unaelewa? So if at all it's about regulation of betting, they only give a touch on the influencers kwa sababu sisi impact yetu is not that big compared to mainstream, unaelewa?
Yeah, TV. Yeah, mainstream.
Wangetoa watu wote waseme from today no one is advertising, unaelewa? But again they have just then hii ni war fulani yenye it's about Gen Z, it's about the young generation versus the old generation, kwa sababu hizi mainstream most of them are owned by the old generation, unaona? Influencers wengi ni young generation, sisi ni wa young ambao tunajitafuta, unaelewa? So wametunyang'anya mboga, wametunyang'anya our earnings. Yes, kuna side effects za betting, but again, if you are to deal with the side effects of betting, you don't have to touch on the influencers. And vijana wadogo, sisi ni vijana wadogo tunatafuta, unaelewa?
Yeah. So now venye mmefanya press, is there any changes imemekiwa?
Yeah. No, everything is underway.
Yeah.
Yeah, we are waiting to hear from the bodies involved. Watuambie why, mbona walitoa influencers, why? Unaona, kama ni kuadvertise vibaya, si advertise vibaya, they take us to class, we are ready. Watuambie you are not supposed to be saying this, you are not supposed to be doing it this way, do it this way. Hii ni mboga na hakuna kitu mbaya. Hata wale mafans wanatupiga huko nje wanasema yes itolewe. No, mafans watupigi ati kwa sababu betting ni mbaya. It's because kuna ile wivu ya this person is earning.
Yeah.
Unajua the gap between celebrities na mafans ni what they make. Most of our fans hawana ka living, unaget? Kila mtu ana struggle, unaget? Sisi wasanii tuna struggle and that's why we are pushing these brands.
Brands rudi, yeah.
Unaona? Unajua ingekuwa
Yeah.
So in case
ni happiness, ni furaha kidogo, ni furaha ya watu wengi waone tukiumia. Unaona? Waone tu tumbili ameenda chini, tumbili is begging, tumbili amekuja na kale ka nini, kanaitwaje? Ka pay bill achangiwe.
Achangiwe.
Unaona? So ukiangalia some influencers only have that one brand ya betting and that's what wanashikisha na mafamilia zao, they are pushing, unaget?
So ukichomoa, yes, we know betting is bad, same way alcohol is bad. Na sisi wenyewe ndo tunatangaza huko nje, don't bet, nini nini, you get. But again, yes, with or without advertising, people will bet.
So hii ni watu wa mainstream
We'll still bet, yeah.
Yes,
wameona kwamba they don't get business.
it's a war of mainstream and influencers, kwa sababu influencers wamekuja wame cut down on the budget yenye brands zina advertise now.
Online media.
Naelewa?
All right.
Yeah.
Now ukimalizia, kwa sababu time, tuambie just wapatia word of your mouth comedians wenye wana plan kufanya show kama hizi.
Yeah, wafanye, don't wait on, usiambiwe na mtu ati huwezi. Do it. Do it. Usiambiwe na mtu ati hauwezi. Yeah, just do it. Do it, do it, do it, do it.
Mwambie Obinna kitu.
Yeah, manze, all the best. Yes, we can't wait to hear your mistakes.